E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameamua kushare na sisi kile kitu ambacho kinaendelea huko South Africa, na kama tunavyojua kwamba South Africa sasa hivi wana lockdown, au sio? Yani wana kile kipindi ambapo watu wote hawaruhusiwi kuzurura zurura mtaani, lakini pia kwenda maofisini. Sasa hivi kama ni kazi unafanyia nyumbani. Walianza kufanya hivyo kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 16, manake siku 21 waliambiwa wakae ndani, na hii hapa hivi ni kutokana tu na kuenea kwa kasi kwa hili janga la corona, au sio? Kwa hiyo kila siku Zarina Hassan waga anatujuza vitu mbalimbali kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Atatujuza haya, natujuza haya, natujuza haya na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa hivi kitu ambacho anaonekana kutujuza ni kwamba ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo inamuonesha ametoka nyumbani akaenda supermarket huko South Africa kwenda kuchukua mboga mboga na nini, si unajua tena kuemea. Sasa alipofika kule, hali ya kule imemtatanisha, yani hali ya kule imemfanya mpaka akahuzunika. Ni hali fulani hivi ambayo kweli kweli inatia huzuni, na unajua kabisa kwamba South Africa kila siku wagonjwa wanazidi kuongezeka, au sio? Na watu wanaanza kusema kwamba inawezekana hata hizo siku 21 zikaisha wakaongezewa zingine za kuendelea kukaa ndani, kwa sababu bado janga linaendelea kusumbua dunia, kwa sababu nikisema taifa nitakuwa nakosea. Janga bado linaendelea kuisumbua dunia nzima. Sasa Zarina Hassan kitu ambacho ametujuza ni kwamba ameweza kutoka nyumbani. By the way, tunajua kabisa kwamba pale nyumbani yupo yeye pamoja na familia yake na nini, lakini wafanyakazi wote wameenda likizo. Yani amesema kwamba wafanyakazi wote ameenda likizo. Kwa hiyo zile kazi tofauti tofauti ambazo wanatakiwa kuzifanya wenyewe, sasa hivi Zarina Hassan anakuwa anazivalia njuga mwenyewe, kwa sababu yupo peke yake nyumbani pamoja na familia yake na watoto na nini vitu kama vile, lakini wafanyakazi wote wameenda likizo, au sio? Kwa hiyo watu walianza kuulizana ulizana kwamba kwa nini Zari ametoka nyumbani akaenda kuemea mwenyewe na nini. Ameweza kutuambia hilo kwamba wafanyakazi wameenda likizo. Sasa alipofika kule supermarket, kitu ambacho amekikuta ni kwamba ameingia kule supermarket, kwanza amekuta iko loose, yani amekuta yani supermarket ile iko yani watu hawamo, yani unajua zile kila mmoja anahofia maisha yake, yani kila mmoja yuko nyumbani kwake. Na hii hapa hivi ikathibitisha kabisa kwamba hicho kitu kumbe watu wanakiogopa sana, yani corona watu wanaiogopa sana. Kwa hiyo pale supermarket kwanza hamna watu, alafu watu ambao walikuwepo ni wachache sana, na wale wachache unatakiwa ukae futi moja kutoka ambapo alipo mwenzako, au sio? Yani hatua moja kutoka pale ambapo alipo mwenzako. Maana yake ni kwamba kama umesimama hapa unahakikisha kwamba hatua nyingine moja kubwa ndo anasimama tena mtu mwingine. Maanake ni distance, hakuna kusogeleana kabisa, yani kugusana hapana. Inatakiwa kila mmoja awe mbali na mwenzake. Mle supermarket unaingia kwa zamu, kwa awali, yani unaingia kwa awamu awamu, au sio? Yani wanaingia labda maybe watu watano, wanafanya vitu vyao, wanafanya vitu vyao, wanatoka. Wanaingia tena labda watu watano, wanafanya vitu vyao, wanafanya vitu vyao, wanatoka. Yani wale wengine wanasubiria nje, si kwamba wote mnaingia kwa pupa kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Unakuta supermarket imejaa, unajua zile, yani watu ni wengi sana, unamkuta huko mtu kule, wapi mtu na wapi mtu. Lakini kwa sasa hivi kutokana na ile janga la corona, yani supermarket zile unakuta hazina watu, kama watu wapo basi ni wachache sana. Na hii hapo hivi inatokana na hofu ambayo ipo miongoni mwa watu, unaona. Sasa Zarina Hassan akawa anasema kwamba da, hiki kitu ni hatari kweli kweli, hiki kitu ni hatari. Kwa hiyo akawa anachukua video hapo na nini, alafu akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hebu tuangalie video alafu tuendelee na stori zingine, usije ukasema kwamba oh, together muongo.
The store is kind of empty because they allow a few people in and a few people out. First store I went into, it's 5 people at a time. The rest of us wait outside, and it looks like over here it's the same thing, a few in, a few out. Oh boy, this queue seems to be getting bigger because they don't really want people to be close to each other. Just going to pick a few essentials for the kids and I'm out. I know someone must be asking, but why can't you get someone to do it for you? Why don't you send someone? All my staff are on leave except the nannies, so I have to do this myself.
Sasa kama ambavyo umetoka kusikiliza hapo video, hapo anasema kwamba ametoka nyumbani ameenda kuemea supermarket mboga mboga na nini, alafu alipofika kule hiyo ndo hali ambayo ameikuta. Watu ni wachache, kila mtu anatakiwa akae hatua mbali sana na mwenzake kuepusha maambukizi. Unajua haya maambukizi haya yanapatikana sana kwenye mlundikano wa watu, au sio? Mtu mkisogeleana mkashake hands, yani mkagusana mikono au mkasalimiana kwa kushikana mikono au kupiga chafya alafu mwenzako yupo karibu, maana yake ni kwamba kama wewe una maambukizi unamueneza, unaenea kwa, yani unamwambukiza mwenzako. Sasa kuliko kumwambukiza mwenzako, maana yake ni kwamba unapopiga chafya unachukua yani kwa juu ya mkono wako hapa unakinga, alafu ndo unapiga chafya ili mradi tu usiguse na mkono, kwa sababu ukigusa na mkono inakuwa ni hatari zaidi. Unaweza ukatoka pale ukaenda kushika tena vitu ukaacha pale virus. Kwa hiyo manake unapiga pale kwenye nguo unatulia, ili mradi kwamba hata kama ukienda sehemu nyingine basi vile viganja vyako vile vinakuwa ni salama, au sio? Kwa hiyo unatakiwa kukaa mbali mbali sana. Ndio kitu ambacho mwanadada Zarina Hassan ameweza kutusanua. Vile vile kitu ambacho nataka nikujuze ni kwamba Zari toka amekaa nyumbani inaonekana kabisa kwamba maisha yake yamebadilika. Amekuwa na maisha fulani vya furaha, yeye pamoja na familia yake. Inavyoonekana ni kwamba ijapokuwa ni kipindi kigumu, kipindi cha majonzi, kipindi ambapo kuna hili janga la corona, lakini kukaa nyumbani pamoja na familia yako, Zarina Hassan inaonekana kabisa kwamba anafurahia hiyo event, au sio? Kwa sababu watoto wake wote wapo nyumbani, wale watatu wa kiume, Tiffah na Nillan ni wote wapo nyumbani. Kwa hiyo wanaenjoy wakiwa pale nyumbani wote kwa pamoja. Ndio maana baada ya kutokea kwamba kuna mahitaji ambayo yanatakiwa aletwe ndani, ikabidi tu atoke Zari mwenyewe. So unajua tena watu wanaamini kwamba, au wamama waga wanaamini kwamba ni bora afe yeye kuliko mtoto wake, au sio? Kwa hiyo Zari ni ameona ni bora aende yeye kuliko kutuma watoto waende wakaemee na nini, so ni bora aende mwenyewe. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetokea. Tutazame video tofauti tofauti ambazo Zari kila siku aga anatujuza, anatusanua kwa kutumia page yake ya Instagram, akituonesha yuko nyumbani anafanya mazoezi, akifurahia na watoto wake wakienjoy na vitu kama vile. Chao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Or you think of what story to tell me. That's going to be a lie. The fact that you're thinking about it.
God had a dog.
God had a dog? Really?
Not a dog.
Okay, and God had a doll.
No. Okay, I'm thinking
God had a doll. Okay. No, it's fine. I knew this was going to be a lie.
No.
Tiffah.
Okay.
Mama.
Okay.
Mama.
Okay.
Okay.
God had a puppy.
Okay.
Okay.
Really?
Mom was a very special thing. She had a dog. It's a special, special.
There's a village boy.